Ninaipongeza TBC kwa maana ya kwamba imejenga studio mpya pale Dar es Salaam, lakini na Dodoma pia, na imeweza kufanya vizuri. Lakini mwisho wa siku tumewekeza pesa nyingi sana zaidi ya bilioni 10. Lakini mwisho wa siku usipowekeza kwa wafanyakazi, Mheshimiwa Spika, unakuwa hujafanya lolote. Kwa mimi ninaamini wizara hii ihakikishe pamoja na kutengeneza studio zetu vizuri, ikiwepo Radio Tanzania ile ya zamani wameimodify imekuwa nzuri, lakini wafanyakazi walipwe posho wanapokwenda kwenye kazi zao, kwa sababu wao wanao isaidia taifa hili. Rais akienda mahali wanaenda, walipe posho kwa wakati ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Lakini tuko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunaangalia chaneli za wengine, wafanyakazi wanavaa nguo nzuri kwa kudhaminiwa na maduka, kwa kudhaminiwa na makampuni. TBC inahitaji kufanya kitu kama hicho ili wafanyakazi wetu waonekane na muonekano mzuri na waweze kufanya hivyo. Lakini usikivu mipakani kumekuwa na shida huko, bado kunahitaji kuongeza fedha kwa ajili ya kutengeneza mitambo tuweze kusikia habari za huku kwetu. Ukienda Tunduma, Kyela na sehemu zingine, unakutana Kigoma, unakutana redio ambazo ziko kwenye hizo nchi, unakuta redio Malawi inasikika Kyela. Kwa hiyo tunaomba usikivu iweze kuongezeka, lakini wanahitaji Obivan. Tunaamini serikali itaongeza fedha kuhakikisha mitambo ya TBC inakuwa nzuri.